Siku atakapoposwa, ina maana anaandaliwa mapema. Wakati tunakuwa tulikuwa tunapiga stori na baba, yaani watoto wa kiume wanakaa na baba, wanapiga stori, anawafundisha namna ya mwanaume anavyokuwa, majukumu. Hali kadhalika mtoto wa kike anakaa jikoni. Leo hii ni hatari. Na hizi simu zimekuja hizi, watu kama machizi, unakuta anacheka tena simu. Mume anatamani ale chakula kilichopiwa kwenye mikono ya mke wake, akipati,
Anapika house girl.
anapiga usigeli. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli, unakuta huyu mume naye anavumilia, afanyeje sasa? Ni shida. Niliwaambia mahali hata mausigeli Mungu anapokupa sio mdhambi kuwa na mausigeli, lakini awe na mipaka. Unakuta mama kwa uvivu mpaka usigeli anatandika kitanda mnacholala wewe na mume wako, na akili wewe.
Hujakosea.
Ina maana ausigeli anajua kumuhendo mume wako kuliko wewe. Alafu ukiibiwa sana shetani kajiinua. Kajiinua wapi wewe? Wakati umemuinua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Ndio sifa ya mwanamke. Anasema utafuta sufu ya kitani, ufanya kazi yake kwa mikono, kwa moyo. Lazima mwanamke ufanye kazi kwa mikono. Mimi najiulizaga sana, mimi kama mimi Msukuma, mimi najiulizaga sana. Unakuta mwanamke amefuga makucha hivi. Najiuliza hivi anaweza kasugua sufuria huyu? Huyu anaweza kakamata mwiko afa akapika ugali. Si kwetu Usukumani ugali lazima uwe na power kumega. Sasa unaangalia huyu mwanamke huyu kweli. Na mimi nataka niwaambie wadada mko hapa, wanaume wameshashtuka. Aoi kwa sababu ya kujikoboa koboa, aoi kwa sababu ya kufunga makucha. Maisha yamebadilika. Mume anaangalia huyu mwanamke mchapakazi, tunaweza tukaishi pamoja na tukafanya maendeleo. Anapokuona wewe ni golikipa, utaitwa mama wa kanisa, wenzako wataolewa, wewe watakuacha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri Kesia ungekuwa unafunga makucha namna hiyo, furaha angekuona? Kwani amewaacha wangapi? Akakufuata wewe, maana ameziona sifa zimo ndani yako. Na ndio maana mwanangu, usibadilike. Na ukimruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wa ndoa yako, utaenjoy. Nataka niwaambie wanangu, watu wasikutishe. Ndoa ni paradiso ndogo hapa duniani. Acha maneno, oh, ndoa ni ndoano za kwao, lakini za watu wa Mungu ni paradiso. Sifa ya mwanamke. Anasema huyu mwanamke anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mwanamke mwenye sifa hiyo nyumbani kwake hakunaga njaa.
Kweli baba.
Mwanamke katika nyumba yake hakunaga njaa, njakalikaji. Kisia, nikija mimi nyumbani kwako nikute msosi, sio mwe mbelile mbelile mwe na fimo na fimo na fimo, waache wale wakati na fimo, lakini kwako chakula kiwepo. Mume anajivunia. Njoo naeleza sifa za mwanamke. Anasema hivi, tena uamka, nawapenda hapa. Tena uamka kabla haujaisha usiku. Leo nimemuita binti yangu kanisani. Sisi pale kanisani tunaanzaga maombi saa 2 mpaka saa 3, saa 3 mpaka saa 4 Sunday school. Sasa yeye anamvumilia siku anavumilia, afu sio kwamba ni mzee, afu ana mtoto tu mmoja, yeye anaingiaga saa 4 na anapotoka na kanisani nilikuwa na mdomo. Leo nikamtolea uvivu. Nikamuita nikamwambia, wewe fulani njoo. Hivi unapoendaga kazini unaamkaga saa ngapi? Naamkaga saa 10 au saa 9. Na kanisani? Umeingia saa ngapi kanisani? Na ni mazoea yako. Ananiambia baba, nilala alafu nilipitiliza. Unaniambia kabisa na ujasiri. Kweli unapitiliza?
Kila siku ya kuyewe ndio sijui kifungua mlango, sijui kifunga mlango. Kweli. Nikamwambia unajua sifa ya mwanamke anatakiwa kuamka saa ngapi? Sijui. Hujui? Sasa kama mume anakwenda kazini anataka aandaliwe maji ya kuoga na chakula hata na chai, ataoga saa ngapi, atakunywa saa ngapi? Akaona na mbana maswali, baba nisamehe, nitajirekebisha. Akamwambia jirekebishe. Mwanamke anatakiwa kuamka mapema. Mapema. Andaa mume wako anapokwenda kibaruani, asiwe anakunywa chai kwa mama ntilie siku zote. Siku zote mama ntilie watamtilia kweli. Kesia, huyu blaza huyu ni mwajiriwa. Hakikisha asubuhi kabla hajaondoka umemwekea maji, sio utumwa. Hivyo ndio vikolezo vya kimapenzi mwanangu.
Mwambie.
Umenielewa mwanangu? Mapema maji, chai ama uji anakunywa, akienda pale ofisini akili imemkaa vizuri. Sio anafika ofisini anaanza kupiga mia. Wewe ndio umekorota nyumbani mpaka godoro linatamani kusema mwenzangu nimechoka, niacha mimi nipumzike. Amka asubuhi na mapema, ndio maandiko yanavyosema. Tena uamka kabla haujaisha usiku, wapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Ndio kazi ya mwanamke, unapanga majukumu. Anasema uangalia shamba. Huyu ni mwanamke analinunua shamba kwa mapato ya mikono yake, upanda mizabibu. Sifa ya mwanamke ziko nyingi, siwezi kusoma, lakini kamwisho nimekapenda haka kanasema hivi. Kamwisho anasema hivi, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Ndio maana ni mbaya sana kujifananisha na mwanamke mwingine.
Kweli.
Wewe ni wewe, kuwa kama wewe na wewe, ishi kama wewe, fanya kama wewe.
Amen.
Huyo mke ni mume ni wa kwako, sio mmeshea, ni wa kwako, ni halali yako. Ukikuta kingine kinajitokeza tokeza, mwambie shh, kuwa na mipaka, huyo ni wa kwangu, maana umewazidi wote. Umenielewa? Kesia, Mungu akupe hiyo neema. Unajua kuna wanawake wengine wachoyo jamani. Yeye anafurahi tu akijaga upande wa kwake. Anafurahi na kutangalala mwana.
Kwa upande wake. Akija kwa wengine ananuna.
Ngoja waje wa mwanaume. Hali ya hewa inabadilika.
Pikiwa makande.
Mtu aliyemwamini Yesu mwenye upendo, wapende wazazi wote. Wakija wa mume wako wahudumie.
Tena zaidi.
Asante zaidi na wakwako pia. Lakini nyingine vitu vya kukusaidia binti yangu, uwe ni mwanamke mwenye kuficha siri ya nyumba.
Amen.
Kuna wanawake watu wa ajabu sana, anamwanika hadharani mume wake kama sio mume wake. Mpaka mambo ya chumbani, udhaifu wa chumbani unawapa masimulizi marafiki zako, itakusaidia nini?
Na wakati ni wa kwako.
Ndio kwako. Na mahali pa kuzungumza. Kama nyumbani hapaeleweki, mnaenda hoteli. Kwani kukaa siku moja mbili hoteli dhambi?
Sio dhambi baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mnawekana sawa. Mungu akupe upako wa kuficha mambo, maana wewe kazi yako ni kumfanya huyu akamilike. Akisimama ajue kuna mwanamke.
Ajiamini ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninyi ambao kwenye ndoa, fanya hivyo.
Amina.
Usimfanye mume wako kama kidampa. Tena unataka ni kufanya sasa yeye ndio sasa wewe ndio uwe mtawala, yeye ndio atawaliwa. Hakuna. Acheni mambo ya siasa, hakuna 50-50.
Kweli.
Nasema kama balozi wa siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
Hizo ni siasa tu.
Mke atabaki kuwa mke na mume atabaki mume.
Tabaki kuwa mme. Kichwa.
Sikio alizidi nini? Kichwa. Si unanielewa?
Ndio.
Mama yetu yuko hapa ni mtawala, lakini akienda kwenye ndoa urahisi wake aweke huko, lakini akienda kwa baba ni mke, ni mke.
Ndio.
Kuna wengine wanawake wako hapo wanatesa waume zao. Inawezekana wewe una kipato kuliko mume wako. Sasa kipato chako kisiwe fimbo kwa mke mmeo.
Amina.
Message said and delivered.